Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena ambayo ameifanya Bwana, si kwa akili wala si kwa nguvu, bali ni kwa neema na rehema za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Inamisha kichwa chako niombe kwa ajili ya neno. Baba mzuri, Mungu mwema, mtakatifu wa Israeli, ninakuhimidi na kutukuza kwa sababu ya siku hii ya leo ulioifanya na kuiweka kwa sababu ya mapenzi yako, e Bwana. Asante kwa ajili ya mtu huyu aliyehudhuria mbele zako. Asante kwa ajili ya mtu huyu anayenitazama. Asante kwa ajili ya mtu huyu anayenisikia, e Mfalme. Yesu Kristo, wewe ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza, unayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Ninakuhimidi Baba yangu kwa sababu ya uzuri wako usiokuwa na mwisho. Asante kwa ajili ya rehema zako, asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa ajili ya damu, asante kwa ajili ya maji yako, e Bwana. Maana ulipochomwa mkuki vilitoka damu na maji, na ukasema yote yamekwisha. Baba, asante kwa ajili ya rehema zako nyingi, maana unampenda mwanadamu kitendo cha kutoa uhai wako kwa ajili yake. Umeupenda ulimwengu hata ukaja wewe mwenyewe Yesu Kristo kwa ajili yetu. Ni nani aliye kama mwamba wa wokovu wetu? Tazama, sisi ni kazi ya mikono yako, sisi ni kondoo malisho yako. Ee Mfalme mkuu Yesu Kristo, wewe ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza. Ninakuhimidi na kutukuza katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Shika daftari lako na kalamu yako. Daftari lako na kalamu yako. Andika somo letu, ili nalo litapita.
Yes.
Awilo nalo litapita.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa unajiuliza maswali, unajioji maswali, hata lini nitaishi kwenye maisha haya?
Ndio. Ndio. Yes.
Hata lini nitadharauliwa? Hata lini nitachekwa?
Ndio. Yes.
Hata lini nitatukanwa?
Ndio.
Mimi leo nimekuletea neno, hilo nalo litapita.
Yes. Amen.
Mengi yamekuja kwenye maisha yetu, mabaya yamekuja, mazuri yamekuja, lakini yote yamepita.
Ndio. Ndio.
Na mazuri yanaendelea kudumu, mazuri yanaendelea kuwepo. Amina.
Amen.
Wanawake wanajua walibeba mimba miezi 9, wengine miezi 7, lakini ile mimba ilipita pia, mtoto alizaliwa. Haleluya. Leo mtoto yupo. Amina. Ulikuwa ni mtoto, sasa umekuwa. Ulikuwa una kazi, sasa umepata kazi.
Yes.
Ulikuwa una elimu, sasa umepata elimu.
Ndio.
Hata lile siku ya mtihani lilipita, uliwaza nani atanishindia, nani atanitetea.
Ndio. Yes. Ndio.
Hata kesi pia ilikwisha, hilo nalo lilipita.
Yes. Ndio.
Amina. Acha kujiuliza maswali eti itakuwaje, nitavukaje pale.
Amen. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako hilo nalo litapita.
Hilo nalo litapita.
Hajakusikia.
Hilo nalo litapita.
Mwambie
Hilo nalo litapita.
litapita.
Amen.
Hakuna chochote kinachodumu milele isipokuwa ni Kristo Yesu peke yake, yeye ndo anadumu milele.
Yes. Amen.
Maana ameishi milele iliyopita na milele ijayo anaendelea kuishi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Magonjwa yatapita, umasikini utapita, madeni yatapita, chochote kitapita, lakini neno litadumu, neno litasimama.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Tasoma kitabu cha Yohana sura 14, nitaanzia mstari wa kwanza na kuendelea.
Ndio.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Huyu ni Yesu Kristo anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ndio. Yes.
Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yesu anajua hata hapo unapokaa utaondoka siku moja, kwa maana umeenda kuandaliwa mahali pazuri.
Yes.
Anajua unapoishi hapo sio pazuri.
Ndio.
Anajua kabisa.
Yes.
Haleluya. Ndio maana amekwenda kukuandalia mahali pazuri.
Amen. Ndio.
Anajua leo unateseka, upo kwenye janga au jangwa la magonjwa, la madeni, la matatizo, la mikosi, la kukataliwa, lakini hilo nalo litapita.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi usiku umeendelea sana, haijalishi muda umeenda sana, lakini asubuhi yako imefika.
Ndio. Ndio. Amen.
Basi mimi niendako na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Mungu anakupenda, ndio maana amekwenda kukuandalia mahali.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haijalishi kwamba leo unapita kwenye nini, haijalishi kwamba unapita kwenye changamoto gani, lakini yuko Kristo Yesu, yeye ambaye alitoa uhai wake kwa ajili yako, yeye ambaye alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, yeye ambaye amejitoa uhai wake kwa ajili yako.
Ndio. Yes. Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Usiogope, usihuzunike, usifadhaike.
Amen. Amina. Yes.
Yuko Mungu mwenye nguvu, yuko Mungu mwenye uweza, yuko Mungu mwenye mamlaka.
Ndio. Amen. Ndio.
Yeye anakupenda, yeye anakujali, yeye anakuheshimu, kwa maana ni Baba kwetu.
Amina. Ndio. Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Nami niendako naijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa mimi ila kwa njia ya mimi. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Yesu ndiye njia, Yesu ndiye kweli, Yesu ndiye uzima.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Yesu ndiye uzima.
Amen.
Wewe unahitaji uzima, yuko Yesu Kristo ndiye uzima.
Amina. Ndio.
Wewe unahitaji amani, Yesu Kristo ndiye amani.
Ndio. Yes. Ndio.
Yesu Kristo yeye ndiye ufufuo, kweli na uzima.
Amen.
Wewe unahitaji ufufuo, yupo Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Amen.
Kama mngelijua mimi, mngemjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba yatosha. Yaani kutuonesha Baba imetosha.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usijue Filipo? Yesu ndio kila kitu tunachokihitaji kwenye maisha yetu.
Yes.
Yesu ndio kila kitu tunachokihitaji kwenye maisha yetu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yeye ndio njia, yeye ndio kweli, yeye ndio uzima, yeye ndio ufufuo.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usijue Filipo?
Ndio.
Aliyeniona mimi amemwona Baba, basi wewe wasemaje utuoneshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yangu yu ndani yangu, wala usadiki hivyo, sadikini kwa kazi zenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ani kama haumwamini Yesu, basi amini zile kazi anazozifanya.
Amen.
Amina.
Amina.
Amini amini ninawaambia, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, namna kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiniomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa maana hawamuoni wala hawamtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mtaniona, kwa sababu mimi ni hai, nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba na Baba yangu yu ndani yangu, nami ndani yenu. Ani Yesu yupo ndani ya Baba.
Yes.
Baba, Yesu yupo ndani ya Baba, afu Yesu yupo ndani mwetu.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukajiuliza swali, mtume amesema kwamba ameona rangi mbili.
Ndio.
Yesu alipochomwa mkuki ilitoka damu na maji. Haleluya.
Amen.
Ilitoka damu na maji.
Amina. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Damu ina rangi yake, maji yana rangi yake.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hili nalo litapita.
Amen.
Kuna kipindi walimuuza Yusufu, walimwona toka mbali anakuja, wakasema tazama bwana wa ndoto anakuja, twende tukamuue, tuone kama ndoto zake zitatimia. Mimi ninasema hawezi kuzuia kusudi la Mungu Eliya kwenye maisha yako. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, yeye ni Mungu mwenye uweza, yeye ni Mungu mwenye mamlaka. Nasema kusudi la Mungu halizuiliki, halizuiliki. Yesu Kristo amesema kazi azifanyazo yeye, yoyote anayemwamini atazifanya.
Namna kubwa kuliko zile. Tunajua Yesu Kristo, yeye alifufua, yeye aliponya, yeye aliinua. Yesu Kristo ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui. Usiogope, usihuzunike, usifadhaike. Nyumbani kwa Baba kuna makao mengi, kama sivyo ningekwambia. Mungu ni mwenye nguvu, yeye ni mwenye rehema, anakujua. Acha kuhuzunika, hata hilo tatizo lolonalo nalo litapita, nalo litapita. Kwani mangapi yamepita? Kwani mangapi yameondoka? Kwani mangapi yamekuacha? Wengi walijua ule ugonjwa utakuua, lakini mpaka leo upo, mpaka leo unaishi. Mungu ameweka maisha yako mikononi mwake, akikuachilia ndiposa utaanguka, lakini kama Bwana amekushika haipo kukuangusha. Ni nani aliyekaa mwamba wokovu wetu? Yesu Kristo. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Ni Mungu anaishi na kutawala, ni Mungu anayetosha, ni Mungu anayetazama nchi anatetemeka, gusa milima inatoa moshi. Haijalishi maadui wamejipanga, haijalishi wamechimba shimo, wametega mitego, wakasema kwamba tuone kama mtu huyo atafanikiwa. Maana Biblia inasema waseme neno nalo litasimama, wafanye shauri pamoja, Mungu atabadilisha. Nasema siku ya leo Mungu wa Eliya akabadilishe, akatengue, akabadilishe, akabadilishe kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi wameweka magonjwa ndani ya mwili wako, Biblia inasema kila pando lisilopandwa na Baba mbinguni litang'olewa. Hayo mapando ya magonjwa yakang'olewe. Hii siku ya leo ikawa kitofauti kwenye maisha yako, ikawa ya kipekee kwenye maisha yako. Usiogope kutisha kwao. Kuna kipindi Goliati alisimama akasema, hii siku ya leo ninatukana majeshi ya Israeli, lakini yuko Daudi. Mungu akamuinua Daudi. Nasema siku ya leo Mungu akamuinue, Mungu akamuinue yeye ambaye amekusudiwa kukupa mtaji, yeye ambaye amekusudiwa kukuvusha. Huyo Mungu yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alitenda kizazi kile cha Wanaisraeli, alimtokea Musa akamwambia, nimeona machozi yao, nimesikia kilio chao, nimeshuka, nimekuja kuwaokoa, kuwasaidia. Wewe Musa, nenda kwa wachukue, nenda, nenda, na ukishawachukua walete hapa kwenye mlima Sinai, mtaniabudu hapa, alafu kisha mtaendelea mbele.
Amen.
Hacha kuogopa, hili nalo litapita, hili nalo litapita, hili nalo litapita, hili nalo litapita, hili nalo litapita.
Amen.
Daudi anasema katika shida yangu nalimuona Bwana. Ni kweli kabisa, Goliati ametukana majeshi ya Mungu. Ni kweli kabisa, wanadamu wanakudharau. Ni kweli kabisa, wanadamu wanakuhuzunisha, lakini yuko Mungu wa Eliya, yeye ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza, anastahili, anaweza. Maana ni yote katika yote. Ni nani aliye kama yeye? Yeye ndiye ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Daudi akasimama akaokota mahereni matano, akachukua kombea, akaenda kule Mfilisti asiyetahiriwa aliyetukana jeshi la Bwana, akaweka jiwe kwenye kombea, akazungusha jiwe moja tu, piga hapa kwenye paji la uso, Goliati akaanguka. Nasema hivi, Yesu Kristo ni jiwe kula pembeni, akawaangushe watesi wako, akawaangushe maadui zako. Haijalishi, haijalishi wamekuchafulia jina, haijalishi wamekuondoa kazini. Nasema hivi, yuko mwenye nguvu Yesu Kristo aliyesema, njoni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka, wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mwambie mwenzako, hata hili nalo litapita.
Hata hili nalo litapita.
Hajakusikia,
Hata hili nalo litapita.
litapita, litapita.
Yes. Amen.
Nasema litapita, litapita.
Amen.
Leo anakudharau kwa sababu bado tumbo lako halijabeba mwana. Leo anakudharau kwa sababu bado hujaanza kupokea mshahara. Leo anakudharau kwa sababu bado hujapata kiwanja. Nasema hata hili nalo litapita. Haijalishi mwenye nyumba anakudharau, haijalishi anakudhalilisha, huyu aliyekukopesha, haijalishi anakutangaza. Nasema hivi, hata hili deni litapita, hata magonjwa yatapita.
Amen.
Haleluya.
Amina mtu wa Mungu.
Nasoma kitabu cha Samueli wa kwanza Sura ya pili mstari nitaanzia wa kwanza.
Yes. Ndio. Yes.
Naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa naufurahia wokovu wako. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Msizidi kunena kwa kutakabari, hiyo majivuno asitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Pindo zao mashujaa zimeanguka. Yaani hao walitumia upinde ili kukupiga shabaha mishale. Nasema hivi, hizo pinde zimevunjika. Nasema hivi, hiyo mikoba imechomwa moto, hizo fisi zimeteketezwa, hizo fisi zimeteketezwa.
Amina Baba.
Haijalishi walikutegea tego, haijalishi walikuchota mchanga, haijalishi. Nasema hivi, pindo za mashujaa zimevunjika, zimevunjika. Wamepigwa, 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 hawapo, hawapo, wamekwisha.
Amepigwa kabisa. Pigwa kabisa. Hapo kabisa. Amina mtu wa Mungu.
Piga makofi kwa nguvu. Haleluya.
Ndio.
Pindo zao mashujaa zimevunjika, na waliojikwaa wamefungiwa nguvu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Ni wakati wa Roho Mtakatifu kutawala, maana yeye ndiye msaidizi wetu, yeye ndiye mwombezi wetu. Pokea uwezo wa Roho Mtakatifu, pokea uwezo wa Roho Mtakatifu. Unajua kwenye kipindi walimkamata Samsoni wakamfunga kwa kamba mpya mbili, wakasema tuone kama utazifungua, kwa sababu hizo kamba mpya mbili zilikuwa zina majina, moja inaitwa kuzimu, moja inaitwa mauti. Lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu zile kamba Samsoni akazikata kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uwezo wa Roho Mtakatifu. Au magonjwa akakuache. Pokea uwezo wa Roho Mtakatifu. Pokea upako wa Roho Mtakatifu. Pokea, pokea. Sio anaacha moyo wako. Pokea haja moyo wako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula. So walikuwa wanakula kwa kupitia wewe.
Ndio.
Wametumia hilo jini la chuma ulete.
Kweli.
Nasema hivi, hilo jini lao nalichoma na moto, na hizo pesa walikuwa na kunyang'anya, ninawanyang'anya na kuzirudisha kwako kwa jina la Yesu. Pokea haja ya moyo wako, pokea haki yako. Yaliyo yako ni yako, yaliyo yako ni yako. Yoyote ambaye anatumia maisha yako, nasema siku ya leo, achie, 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 achie kwa jina la Yesu. Achie amani ya moyo wako, achie mume wako, achie mke wako, achie mji wako, achie biashara yako, achie wateja wako. Haleluya,
Oh.
haleluya,
Amen.
haleluya.
Amina mtu wa Mungu.
Walioshiba wamejikodisha ili kunyanyasa nao wakanyanyasike, wale kujeruhi nao wakajeruhiwe, wale kuumiza nao wakaumizwe. Haleluya! Shimo waliokuchimbia wakadumbukie wenyewe, mitego waliokutegea ikawa nase wenyewe. Yesu Kristo akasimama upande wako. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, yeye ni Mungu mwenye uweza. Ni nani aliye kama yeye, aliyesema kwamba njoni kwangu ninyi wote msumbukao, wenye kulemewa mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu Kristo ndio mbeba mizigo, tunamtwika yeye mizigo yetu. Ni nani aliye kama Yesu Kristo, aliye njia, kweli na uzima? Ni mara nyingi umetafuta njia ya kufanya biashara, umetafuta njia ya mafanikio. Pokea Yesu wa kweli kwenye moyo wako, pokea Yesu wa kweli kwenye maono yako, pokea Yesu wa kweli kwenye maisha yako. Haleluya!
Amina Baba.
Kuna kipindi wakamkamata Petro wakamweka gerezani.
Ndio. Je.
Mungu akatuma malaika akaenda kumtoa yule Petro.
Ndio.
Kuna kipindi Yona akamezwa na samaki.
Ndio. Ndio Baba.
Mungu akasema na yule samaki akamtapika Yona. Yaani kuna kipindi unapita kwenye jaribu, unapita kwenye changamoto, unapita kwenye moto.
Ndio. Amina.
Alafu ukiinua macho yako juu, unaambia hakika wewe ni Mungu.
Amen.
Hili nalo litapita.
Amina.
Nasema hivi kuanzia leo, kama jinsi wana wa Israeli waliovuka bahari ya Shamu, Mungu wa Eliya akakuvushe kwa jina la Yesu, akakuvushe kwa jina la Yesu, akakuvushe kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako hili nalo litapita.
Litapita.
Neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, kwa maana Mungu liangalia neno lake ili apate kulitimiza.
Amen. Je. Amina Baba. Amen.
Mwambie mwenzako hili nalo litapita.
Hili nalo litapita.
Maadui watapita,
Maadui watapita.
watatafuta wala wataonekana, bali liwameza wote, ikawafuta kabisa, wala hawakuonekana wala mahali pao.
Amen. Ndio. Je. Amen.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya kuwashinda maadui zako.
Amina Baba. Napokea kwa jina la Yesu.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya kufanikiwa kwenye ndoa yako.
Amen.
Pokea nguvu ya kufanikiwa kwenye biashara yako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu ya kufanikiwa kazini kwako. Pokea nguvu ya kufanikiwa kwenye maisha yako.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.